Sasa niwaambie changamoto tulizozibaini. Changamoto zilikuwepo za msingi, zilikuwepo za sekondari. Lakini kule sekondari ambako ninao nyinyi wenzangu, changamoto kubwa ilikuwa ni moja. Ilikuwa ni kubwa ni moja tu. Watoto hawajui Kiingereza. It's only that changamoto basi. Changamoto ya pili ya kawaida ambayo ni ya kibinadamu ni ile utekelezaji wake. Ni changamoto za kiutekelezaji, yani zako mwalimu, ambayo tutaongea baadaye, za kiutekelezaji. Hata changamoto ya lugha ni ukweli. Hivi mimi niwaulize, tuache tu na utani. Kule sekondari tunasema lugha ya mawasiliano ni Kiingereza, lugha ya kufundishia ni Kiingereza, lugha ya kujibu mtihani ni Kiingereza. Hivi kama mtu hajui Kiingereza anafaulu? Tuseme tu ukweli, walimu wenzangu, atafaulu? Unajua wakati mwingine unapotaka kupigana na mtu matumula, unataka upige ndondi ni matumla pale, ni matumla pale na nini, wewe unaenda kupigana na adui, si ujue kwanza na nguvu gani. Yaani wewe unaambia kutakuwa na raundi, unaenda kupigana jamaa fulani, ukimcheki kwanza, usijue kwanza nguvu yake. Ukiona hali yake ni nguvu yake ni, unakimbia kabla hata hajakukaribia. Sasa ukitaka ushinde vita yeyote, hata unaposikia Marekani wanapigana nani, si Urusi wanapigana si Ukraine na nini, wale kitu cha kwanza wanapoingia vitani wanaangalia mwenzake ana nguvu gani kwanza. Ndio inaitwa medani za kivita. Ukishamjua huyu jamaa anatumia skadi, unatafuta patriotic, itakuwaje? Sasa katika sekondari changamoto yetu kubwa sana ambayo ndio unaenda kupigana nao, ndio adui yako mkubwa, is a language, ni lugha. Kule shule za binafsi, unafikiri kwa nini unaona wanawani tu wote, wana tu wote, wana mkakati maalum wa lugha. Lugha kwanza. Na ndio maana kwenye mkakati wetu tukasema tutaanza na maboresho ya English Orientation Course kwanza. Walimu wa hesabu, wa biolojia, wa nini wanaweza kufundisha hiyo English Orientation Course. Na baseline hizo mle ndani zina vipati, mara kuna biology basi hisabati, si mnafahamu eh? Baseline hizo. Sasa nilichojifunza kwenu, shule nyingi wanafundisha baseline, kile kitabu cha baseline kile kama ni kitabu cha maarifa. Mwalimu anaingia na mwalimu wa hesabu au wa biology anaingia kule, anaanza what is biology? Biology, biology, yaani anafundisha nondo, anakata nondo biology, biology. Sijui nitalikanusha. Halafu sasa anafundisha ukurasa wa kwanza biology, nimekwenda vizuri. Biology. Na mwingine anakuja kule sina na somo lake geography sina anavyojua. Halafu mwishoni baada ya wiki mbili tatu nne wanasema wamemaliza. Kitabu kimekwisha. Tumemaliza baseline. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo huwa mnayo katika utekelezaji wa English Orientation Course. Labda niwakumbushe tu English Orientation Course kimitaala ilitengenezwa kwa assumption kwamba watoto wetu hawa tunaowapokea form 1 wanajua lugha ya Kiingereza. Yaani wamefundishwa shule ya msingi darasa la 3, la 4, la 5 mpaka la 7. Kiingereza kama Kiingereza wanakijua. Shule ya msingi wanajua. Kitu ambacho hawajakizoea, hawajazoea kufundishwa masomo yote kwa lugha ya Kiingereza. Lakini somo kama somo la Kiingereza wana, ndio assumption ya mitaala. Wamefundisha la 3 mpaka la 7 wanajua Kiingereza. Sasa wanapoingia sekondari lugha wanaijua ya Kiingereza. Sasa kazi ya English Orientation Course ni kuwawezesha sasa wajue kwamba ile lugha yako ya Kiingereza hebu tuitumie kwa masomo pia mengine. Ndio assumption. To the contrary, kinyume kabisa, watoto wetu wanaingia kidato cha kwanza hawajui lugha ya Kiingereza.
Kikao cha leo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kitaongeza chachu, kitaongeza morali ya walimu hawa kuibadilisha kabisa Bahi, kwa kuwa mimi ninaamini Bahi inaweza kubadilika na ikawa kama ilivyo idara ya msingi, kwa kuwa walimu ni wale wale, na tulikubaliana kwamba hawa tatizo lao ni moja tu, maamuzi, kwamba sasa tunataka kufanya. Sasa wameshaamua tayari. Kwa sababu hiyo niliyapitia matokeo, yaliniumiza hata mimi, niliwapa na wao. Division 0 wilaya nzima ziko division 0 143, lakini division 4 878, division 3 201. Kwa hiyo kwenye pyramid unavyotoka chini kwenda juu kunazidi kupungua, unavyoenda kuzuri ndio kunazidi kupungua. Wilaya nzima division 1 ziko 27. Lakini ukiwasimamisha hapo wakuu wa shule, ukiwasimamisha wakuu wa shule hapa, utaona wote wanatosha, wote. Ukisimamisha makamu wakuu wa shule hapa, utaona wote wanatosha. Sasa hizi zile zinatokea wapi? Nikawaambia wakuu wa shule kuna mahali wameshindwa kuwasaidia walimu wao, hata chakula, hata approach, hata ufuatiliaji, hata kuhimizana. Tumekubaliana kwa hatua hii ambayo tumefikia, haya matokeo tena tumesema ni historia. Hatutaki kurudi nyuma kujadili matokeo haya, kwa sababu tunaamini ni yale ambayo ndio tuliyafanyia makosa.